Wameingia kwenye mfumo, tumesema atakanyaga. Tambia watakuja mbeto abutua. Tumewabutua pale. Tumevunja utepe katika nchi hii. Timu ambayo imemfunga Mazembe nyumbani kwake ni sisi, ni Yanga. Tena goli nyingi. Nitoe ahadi, hawa watapigwa goli tatu miguu ya bajaji. Tumepiga miguu ya bajaji hapa. Madunduka jana amepigwa goli tatu miguu ya bajaji. Mama amelia, waziri mkuu amelia, wananchi wamelia. Leo wananchi wanapata furaha. Kesho Jumatatu maana yake tunatoa mapumziko rasmi kama waziri mkuu wa mashabiki duniani. Kesho wananchi wote mlale kwa sababu tumepata ushindi. Mama milioni 15 leo tumezichukua. Niliwaambia waingize milioni 10, ikifika dakika 93 distance ngapi? Ongeza milioni 5. Zimekuwa milioni 15. Jana milioni 15 zimeondoka, leo milioni 15 zimebaki. Tunatengesha heshima nchi hii. Sisi ndio mabingwa na sisi tumesema msimu huu tusipocheza fainali ya shirikisho itachukua miaka 100 kwa kikosi hapa. Tumesema wachezaji bora wa Kongo wote tumewachukua tumewaleta pale. Hii ndio Yanga mzee baba ambao umeona pale mbele. Pia kubwa mno mzee baba, pia mchaka mchaka, pia chips ya Izege ndio ile pale. Sio maana mzee baba. Tumesema Mazembe, hawa wazembe tumeona hawa wazembe tunawadunda nje ndani. Nje nje hawachomoi kwa Yanga mzee baba. Mwanangu nimesema hivi, mtoto watoto wamekuja, watu wamekuja. Hawa wametia bara katika nchi. Tuwaite njooni, tutapiga tatu. Wameingia kwenye mfumo wamekubali. Zile tatu manake tumakanyaga. Huyu Mazembe au mnaita Wazembe FC, tunamdunda nje ndani. Katika kundi hili, timu ambayo itaongoza katika kundi hili ni Young African. Timu ambayo ina kikosi bora katika kundi hili ni Yanga peke yake. Huu uwanja tumegeuza machinjio. Tumesema mtu yeyote hapa kwa Mkapa akija hachomoki. Sisi na kikosi bora brother. Tumewabeba sana madunduka kwa msimu huu. Msimu ujao unaokuja tutaenda na Azam. Madunduka maana yake tunasema it is enough. Imetosha kuwabeba tena. Wanaleta dharau na kadhalika. Madunduko wanasema naye kuna Super Cup. Tumemwambia waziri, mama barua waziri wa michezo. Nimemwambia TFF hawa hawaruhusiwi kwenda kucheza Super Cup. Kama unapigwa goli 3, goli 5, goli 10, maana yake nchi inaingia sala, nchi inachafuliwa kwa mambo ya kipuzi. Timu ambayo ina hadhi kucheza Super Cup katika nchi hii ni Young African. Mwendo huu, mwendo wa kibajaji. Wamepigwa tatu mnyama jana, leo mwanaume kapiga tatu Mazembe. Tumevunja bikra ya Mazembe. Kwa mwanaume manake ameanza kupita njia. Tumeanzisha sisi, wengine wafuate mzee bao. Si unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Ndugu yangu nimekwambia leo maiti imedondoka kwenye maji. Ilikuwa inaja kusafisha, imesafisha yenyewe.
Mambo vipi?
Poa.
Mbona mwananchi kama mwananchi?
Nimefurahi sana, yani nina furaha mpaka sijui pa kuiweka.
Umependeza.
Nimependa kawaida yetu, si unaona?
Ndio.
Haya, anatuvesha.
Sawa. Mabao 3-1, wewe kama mwananchi, ielezee furaha yako kwanza.
Yaani nina furaha sana, yani mno mpaka yani cha kuongea sina. Excitement ilivyozidi. Yaani watu hapa.
Hatari hayo. Bwana, hebu niambie kwanza. Unadhani Mazembe labda walikosea wapi mpaka mmewaadhibu?
Mistake zilikuwa nyingi, hawajajiamini. Cha pili, wachezaji wetu walikuwa na quality kubwa. Very big quality kushinda Mazembe. Walikuwa wanakimbia kimbia tu. Alafu sijui yani ni Bangala sijui ni nani amekichafua sana kati Bangala na Aucho.
Okay.
Ile combination imechafua sana. Wamekosa kwa kupenyea.
Ndio. Milioni 15 sasa za mama amezichukua. Goli moja milioni 5. Ili nilitarajia kweli?
Tulikuwa tunaitarajia, ndio maana tumekuja uwanjani, tumejiamini, tumevaa haya. Hatujawa na mbambamba. Tumekuja kwa kujiamini na tulijua matokeo tunayapata. Mazembe ni mtoto mdogo tu. Hatuwezi, quality ya Yanga sasa hivi ni kubwa mno.
Ndio.
Yaani quality ni very big quality.
Ndio.
Hakuna timu hata wa makolo watakoma tutakapotukutana nao. Sio yule Mwarabu atufunga juzi si kwao. Atakuja hapa. Atakuja. Sisi slogan yetu sio hatutoki kwa Mkapa.
Ndio.
Sisi mambo uwanjani ndio slogan yetu mpya.
Nyi mkutane uwanjani.
Yaani sisi tukutane uwanjani dakika 90 ndio slogan yetu.
Sawa, neno moja sasa kwa mashabiki na wadau wa Yanga Afrika baada ya haya matokeo.
Oya wanangu wa Yanga. Wanangu wa Yanga.